Moja kwa moja paka jijini Dar es Salaam siku ya leo bwana, nipo na my bro from another mother, atajitambulisha kwa majina afu mambo mengine atafuata, maana kama sikosei ndo first time kuonekana live kwenye Alobo Vibe TV. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kudrop comment yako hapo down, maana kupitia comment yako bwana tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye. Alobo Vibe ni fahari yetu sote. Bro, mambo vipi?
Fresh sana.
Okay, kama kawa.
Ya, kama fresh sana.
Mishe vipi? Fresh.
Ya.
Kwa majina nini wakuitaga nani?
Ya, cha kwanza naanza sio vema kutoka na watoto. Kumbuka wewe ni baba wa watoto, ila ni vema kuwapa ushauri. Kumbuka wewe ni dadi, baba wa watoto. Ya, naitwa Olake Melody.
Okay, yes. Olake Melody.
Yeah.
Why you like nani Melody?
Ya, Olake Melody, nitaweza kukwambia Olake Melody ni kwa majina yangu ni Olivier Akembe. Ya, nikaweka Olake Melody ya kama ya.
Olake Melody. Yes, in back days bwana, tunasema usiku nyingi zilizopita, sawa? Nimekuona ukiwa na wasanii mbalimbali kutoka mkoani Kigoma. Kuna project yoyote ambayo mnaiandaa au vipi?
Nitaweza kuongea ya kuna project ambayo tunaziandaa mimi na nani Striker team ya tuna ngoma ambayo tumeandaa nao, ila wanakwambia mazuri hayahitaji haraka, najua mtayaona tu ya.
Kila kitu pole pole.
Pole pole unyama.
Wewe na Jackson mkoje? Maana mmeonekana sana mkiwa pamoja.
Jackson kwanza ni brother yangu ya kama yani niseme ni nini, kakaangu.
Kaka,
Kakaangu afu tunafanya kazi pamoja, kazi zile za uimbaji, ila comedy sifanya hivyo.
kaka vipi kwa?
Kaka tu unajua mwana wa mama bope ya mtozi ya baba moja mama moja kama hivyo.
Mimi sikujua before kuwa Jackson ni kaka yako.
Ya Jackson kakaangu.
Blaza kabisa.
Brother, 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 my brother ya Jackson ya.
Kipo najivunia kwa Jackson.
Jackson najivunia cha kwanza anajua kazi kama vile comedy anajua, anafanya kazi, watu wengi wanazipokea vizuri ya, na anapendwa pia na watu. Najivunia sana ya.
Mwana wa maa idea ilitoka wapi?
Mwana wa ma hiyo idea najua mkisikia kama ngoma ya kuna wa South Africa ameimba Ewena wa ya sasa tukachukua pale mwana wa ma bope kama hivyo ya unyama.
Bana, hii ni Alobo Vibes TV, tunaendelea kuserereka. Mwanetu Olake Melody ni mtu ambaye kidogo ni mchangamfu sana. Yes, utapata kujua mengi ambayo hukuyajua before, kumbe huyo hapa ndo mdogo wake na Jackson. Na ni vipi labda hajawahi kukaa chini kuangalia, kuplani, kupush muziki wako ili ufahamike sana pale mkoani Kigoma?
Najua Kigoma mimi nimefika mwaka 2019. Wakati nilipofika hapo Kigoma mwaka 2019, 16 hivi. Ya nifaa music hapo nilikuwa bado na nyimbo karibu tatu hivi. Nilikuta kulikuwa nani wa DJ Maru, palikuwa wengine wanamuziki nani, wengine ambao sikuwa najua nani waimbaji walikuwa kama wanne tu hivi. Wachezaji kulikuwa Beka kama alikuwa anaitwa Beka Boy kama Beka nini, palikuwa Baba Kaila, yani wote hivyo wananifahamu vizuri. Nikafanya music hapo, ikabidi nani nikarudi upande wa pili nikatulia, afu nikaja. Lakini ninapotoka mimi watu wengi wananifahamu na najua hata hapo Kigoma, mkoani Kigoma watu wengi wananifahamu kwa sababu nilifanya kazi na Jackson zimesikika hapo. Nikafanya naye pia nani na wewe ya tukafanya naye pia ngoma ambayo inaitwa na wewe ama piano, tukafanya tena na Jackson imesikika, ila sija kufika ya ndio hivyo, sijakaa sana hapo Kigoma ya.
Okay. Ila kama inavyosemekana nyimbo zako hazisikiki sana Kigoma. Sawa? Labda unahisi sababu ni ipi?
Kitu cha kwanza nitasema kama hazisikiki sana Kigoma, unajua kila kazi inahitaji yani tuseme kila mwanamuziki wana mji wake kwanza ambao umetegemea kama hivyo ya. Na unajua hapo Kigoma ngoma zangu zinasikika na watu wengi wananifahamu Olake Melody, ila sijawahi kuanzia muziki wangu hapo hapo Kigoma, eti nakaa Kigoma nafanya music hapo, concert nini, vitu vingi hapo, sijawahi kufikia hiyo. Lakini na imani mwaka huu lazima kila kitu kitaeleweka.
Kila kitu kitaeleweka.
Kitaeleweka.
Au sio?
Yeah.
Kuna kampuni ambayo mnaipromote pichani nini, mnaonekana mko watu kibao, wasanii kibao, la, okay. Labda kampuni ile ambayo mnaipromote nasikia inaenda kwa jina la Dems, sijui Dems nini.
Ya kwanza Olake Melody kama ninavyoongea hapa, mimi ni mwanamuziki wa Dempsey International Star kwenye hiyo kampuni ya Dempsey International Star. Sasa
Kampuni ambayo inasimamia muziki wako.
ya ndio inasimamia muziki wangu mpaka sasa hivi. Olake Melody nipo hapa Dar, naishi maisha mazuri kila kitu kwa sababu ya hiyo kampuni ya Dempsey International Star. Ya pia kuna kazi ambazo zipo tunazipromote kwa hiyo kampuni yetu, imefungua bar, restaurant hapa Tabata Bima. Sasa inabidi Wanamuziki wa nyumbani Kigoma, wa hapa pia Dar es Salaam wapo. Na hivyo hivyo tunasukuma wanamuziki wengi tu kusupport, tuseme vipaji vya nyumbani tunahitaji vifike mbali sana. Hivyo hivyo tunaangalia jinsi gani kuwapatia wanamuziki wenzetu ambao wanatoka Kigoma, wapi connections za hapa da, anahitaji mwanamuziki fulani, anahitaji nani. Dems International Step hapo kwa kusupport pia. Kwa sababu tunahitaji vipaji vyetu vifike mbali, mbali na mbali, ndio hivyo. Yeah.
Mwanetu Olake bwana ni mtu ambaye kidogo ana muda mwingi sana hapa jijini Dar es Salaam. Okay, labda ni kipi ambacho umejifunza kwa wasanii ambao wamekutangulia kwenye game hapa Dar es Salaam?
Kitu ambacho nimejifunza kwa wanamuziki ambao wametangulia hapa, kitu cha kwanza, muziki unahitaji promotion. Ya, na kama ni mwanamuziki, yani ujitahidi sana usibague radio fulani ipo hivi, ipo hivi, no. Ukihitaji kutoka inabidi uwe karibu na radio zote. Ya, uwe uishi vizuri na wenzako wanamuziki. Ya, uishi na wenzako. Kama vile tuende kwa Barnaba, kama Barnaba nilifanya kazi na Barnaba. Nikafanya kazi na Beka, yani kazi nyingi tu sana, lakini unakuta Barnaba yupo fresh na Alikiba, yupo fresh na Mondi, yani ukishakuwa fresh na kila mtu. Ya, kazi zako zitakuwa rahisi sana kutoka na pia kufanya kazi na kusaidiwa vitu vingi tu sana. Ya.
Inakuwa inakusaidia sana kutoka kwa wepesi.
Kwa wepesi kwa sababu ushakuwa vizuri na kila mtu, watu kubania, ya hivyo hivyo ya.
Ni muda mchache sana umekutana na Follow sehemu tofauti.
Ya, mimi na Follow najua sasa hivi ishakuwa wiki sasa tuonane na Follow ya.
Muonani sasa.
Kwa sasa hivi najua baada ya siku mbili tatu amesafiri, hayupo hapa muda huu. Lakini tulikuwa naye pamoja, tunaenda wapi studio wapi kila kitu hivyo hivyo ya.
Yes.
Yeah.
Vitu vitatu ambavyo ulivigundua kwa kijana ambaye ni Follow ukasema kwa wasanii wengine wa mkoani Kigoma hawana kitu kama hichi.
Ya, kwa Follow, cha kwanza nimegundua Follow ni kijana ambaye tuseme ana ubunifu pia. Siwezi nikasema uongo, ana ubunifu. Na pia akiwa kwenye muda wa kufanya kazi kama kazi yake ni mchangamfu, yani ni mchangamsha, anachangamka sana. Yaani ajibani, ni kusikia kibaridi nini, yupo fresh tu muda wote. Akisema tunaingia kwenye kazi, anapata zile hisia za kazi. Ya, ndio kitu ambacho nimegundua kwenye upo, anakuwa mtu ambaye anakuwa faster sana, tena yuko mchangamfu wa muda wa kazi. Ya, ndio hivyo.
Ya tatu, bado nahitaji mbili.
Ya tatu pia Follow, kitu kingine ambacho nimegundua kwake, nitaweza kaongea ni mkimya, ni mkimya kama vile nilivyokaa naye siku hizi tatu, kama vile najua ni wiki sasa hivi, ni mkimya. Kama anaweza kuwa na zingine tabia mbaya nini, ila mimi sijaona, ni mkimya tu sana fresh.
Okay.
Ya, na nimemuelewa fresh.
Yes. Na kama upo karibu na Follow, sawa, kuna tetesi ambazo zilisikika sana kuwa mwanetu amechukua mke pale mkoani Kigoma. Iko poa, ina ukweli?
Kama Follow mimi sijajua hiyo habari.
Amechukua mke pale. Habari hujaipata?
Ya, sijapata.
Na kama wana wengi wanavyodai, wanadai kuwa kama ameaga amesafiri, hajarudi nyumbani, moja kwa moja station imefika wapi kwa mke wake pale.
Ni kawaida ya. Unajua mtu kuoa ni kitu cha kawaida sana. Kama mwanaume na hutaki ile kutoka toka unaenda huku kujiti nini, oa tulia, ya kaa na mpenzi wako, kaa na mke wako, mjenge familia ni kitu cha muhimu ya.
Labda tukiachana masuala ya muziki, ni mishe gani zingine ambazo unazipiga hapa jijini Dar es Salaam?
Olake mna kazi nyingi tu, hivyo hivyo nasimamia mafuta. Mafuta yani tuseme ni lotion za Aline. Ya, hivyo hivyo nasimamia tu kazi za Demsi, hizo za kuna bar, restaurant nasimamia. Hivyo hivyo na kazi yangu, ofisi yangu nauza vifaa vya simu, ma earphone, na nini charge, hivyo hivyo ya. Za kawaida tu. Unajua ukishakuwa mwanamuziki hutategemea sana muziki, no. Mwanamuziki inabidi uwe mwanamuziki, unaona kazi zingine zinakuingizia hela, ndio hivyo. Yeah.
Tegemee lini Olake atamuweka shemeji yetu public?
Sasa hivi najua bado natafuta kwanza hela kwanza.
Wewe ni mmoja wa vijana ambao wanaamini huwezi ukawa na mke una hela.
Cha kwanza uwe na hela kwa sababu mwanamke anahitaji kuhudumiwa. Sasa nikiwa na nini, nikiwa bado sina hela, najiletea tatizo tu kwa sababu mpenzi wako anatoka na mwingine mwenye hela zake, afu unaweka wivu sio fresh.
Unajiletea matatizo.
Inabidi nivumilie kwanza. Nitafute kwanza hela, nikiwa na hela najua atakachohitaji nitampa. Ya, ndio hivyo.
Na ni vipi kuhusiana na akaunti yako? Naona akaunti inaenda vizuri sana, zaidi sana page yako ya Facebook. Tuelewa wasanii wengi sana ambao wanatoka mkoani Kigoma na base sana kwenye account, normal account, zile account za kawaida za Facebook na kushindwa kufungua official page za kazi. Lakini nilipitia Facebook nikakutana na page yako pale, nikaona at least kidogo sawa, kuna kitu nakitengeneza cha kesho. Labda idea ulijifunza wapi kitu kama kile?
Cha kwanza unajua, nitaweza ambia wenzangu wanamuziki, Cha kwanza tujitahidi sana kupushi akaunti zetu. Ya kama vile ukiwa na account ya page, tuseme page ya Facebook, jitahidi sana kwa unaposti vitu, unapata kitu, unaposti, unafanya nini, unaposti kwenye account yako. Kwa sababu gani? Wale mafans wako wajitahidi sana kuzoea account yako. Ni vizuri sana. Na hiyo idea nimeipata wakati nilipofika hapa Dar. Nilipofika hapa Dar, nilienda Wasafi, nikajitahidi sana kukutana na wanamuziki wengi sana, tunapana ushauri. Anakuambia dogo vipi tuangalie kwenye account zako, unatoa nataka niimbe na wewe collab. Collab ya. Anakuambia kwanza tuangalie page yako ya Facebook, anakuambia tuangalie nani YouTube, Instagram, anaangalia kama ushakuwa na watu wengi ambao wanakucheki. Yeah. Sasa hicho kitu ni kitu kizuri ambacho kitahitajika kwa wanamuziki wote wa nyumbani na wengine wengine ambao hata wananisikia. Tujitahidi sana kupusha akaunti zetu kama Facebook, Instagram nini, kwa sababu gani zitatusaidia wakati wa kutafuta nani, wakati wa kutafuta collab. Unafika sehemu anakuambia tu tuangalie akaunti zako kwanza. Unakuta akaunti zako kuna picha mbovu, chafu, nini, hizo vingine vitu vinaturudisha nyuma sana. Ya cha muhimu kama mwanamuziki mwenzangu, piga picha nzuri za quality, weka kwenye akaunti zako, hata mafans wana enjoy wakiingia kwenye akaunti zako wakiwa na picha pitia hapo ya.
Yeah.
Ya.
Labda kwa yule ambayo hakumjua Olake Melody hapo before, sawa, ili apate kazi zako anatakiwa kufanya nini na nini?
Ya, kwenye nani, kwa kupata kazi zangu kiurahisi, ingia YouTube andika Olake Melody. Ya, ndo akaunti yangu hiyo. Ingia Instagram official Olake Melody. Ya, kwenye page yangu pia ni Olake Melody, ya, utanipata kila sehemu ya. Ya.
So nitatamani waambie watazamaji wa Alobo Vibes jambo lolote pamoja na mashabiki zako ambao wanafuatilia kazi zako.
Ya, nitaweza kumwambia tu nawapenda sana na nitahitaji zaidi sana tu tunajitahidi kufuatilia kazi za nyumbani na mtupe, yani watupe support sisi wanamuziki wa nyumbani, mtusaidie support, kwa sababu mkitupushi leo tuna nani tutakuwa tumesogeza sana kiasi kikubwa sana kile ya. Na hivyo hivyo wawe tayari wa kuangalia nani TV, tuwe TV za nyumbani. Kwa sababu gani? Mkiwa muda wote mnapitia kwenye TV za nyumbani, mtapata habari zetu huku Dar es Salaam tunakaaje, mnajua habari za wengine wako wapi, wapi USA wapi, itakuwa vizuri sana. Tujitahidi sana kutembelea akaunti zetu pia na kutembelea TV za nyumbani, itakuwa vizuri sana.